Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu pamoja na Anjella. Zuhura ameahidi kumnunulia gari msanii Anjella, gari aina ya Crown. Msanii Anjella ameshindwa kujizuia na kuanza kulia. Ni baada tu ya msanii Zuchu kumwahidi kumnunulia gari aina ya Crown. Hii ni baada ya malalamiko ya msanii Anjella kwa mtangazaji Diva kupata shida ya usafiri, kutumia gharama kubwa za usafiri na kuchelewa kwenda kwenye interview kwa sababu anaenda kwa mguu. Hayo yalikuwa ni malalamiko ya Anjella. Na Diva alichokifanya, aliweza kumpigia simu Zuhura na Zuchu kuahidi kumnunulia gari leo hii. Mazungumzo ya watatu hao yalikuwa kama ifuatavyo.
Niongope.
Amekuja amechelewa sana kwenye kipindi, nikamwambia huna gari, akaniambia kila siku inabidi ya request kwa sababu gari yake waliompa walichukua yeye.
Oh,
So nikamwambia mwe kumwambia Zuchu kwa sababu you guys mna collab and you know Zuchu gari kama milioni 10 11 sio kitu ambacho ni shida kwake.
oh,
Crown sasa hivi mpaka 9 million I think. Kaambia mpigie.
alhamdulillah. Yeah, sawa, haina neno.
Kweli?
Kweli ehe.
Lini?
Kesho hata.
Sema haki ya Mungu.
Kweli jamani, sasa nini niongope?
Oh my God, you're such an angel. Kwa kesho tuje na Anjella kabisa, tuende kabisa, wewe mimi wewe Anjella timu ya La Vida vyote tunafuata gari.
Sawa, sawa.
Saa ngapi? Saa ngapi?
Nyinyi mtapanga halafu let me know.
Damn, that's why I love Zuchu. Zuchu, you know I love you a lot, eh?
Me too, and thank you so much. Unanisupport sana Diva, to be honest with you.
Ah, mimi yani, mimi amekuja amechelewa.
Nafikiria umeweza kusikiliza mazungumzo ya alichokizungumza Zuhura akimwahidi kesho. Yeye wapange ratiba zao, alafu wao watamwambia ni muda gani wanaenda kuchukua hilo gari. Ni moja kati ya surprise kubwa sana. Nafikiria hata Anjella alikuwa hategemei hilo. So maoni ya mashabiki mbalimbali yamekuwa ni mengi kweli kweli, yamekuwa ni mengi, ni mengi, ni mengi mno. Watu wameandika maoni yao wakizungumza kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Zuhura. Moyo wa upendo ambao Zuhura ameuonyesha kwa mdada mwenzake. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba mpaka na mimi nalia huku, wangapi tumeguswa, akaweka emoji za kulia. Lakini nimelia sana, plus bado afande hajapatikana, nimekosa hadi usingizi. Oh, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa namna Zuchu kapokea na kukubali pasipo kuwaza kwa dakika hata moja, Mungu atamfanya kuwa mtu mkubwa sana zaidi ya alivyo sasa. Roho ya kimungu sana, ana roho ya kimungu sana. Big up kwake kwamba kwa hiki ambacho Zuhura ameweza kukifanya hajafikiria hata dakika moja. Oh, unaambiwa Mwenyezi Mungu atamsogeza, yani kumtoa alipo na kumpandisha juu zaidi. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema usilie lakini lia. Oh, Anjella alishindwa kujizuia jamani. Oh my God. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa mara ya kwanza nimemkubali Zuchu. Mwenyezi Mungu akubariki. Ukae na huo huo moyo. Anjella ni msanii mzuri. Tunaomba umsapoti pia, mpeni kazi. Unaambiwa kwamba Anjella ni moja kati ya msanii mzuri kweli kweli. Naombeni msapoti na mpe kazi jamani. Kuna watu wanabarikiwa kwa njia nyingi sana. Yaani kuna watu wanabarikiwa, unajua hata kutoa ni moja kati ya baraka. Kuna watu walikuwa wanatoa tu, wao walibarikiwa sana. Na ukiuliza yeye amefanya nini, yeye alichokuwa anakipata alikuwa anagawana na wenzake. Unachokipata unagawana na wenzako, maskini zaidi. Oh, moja kati ya nyimbo ambayo tulikuwa tunaziimba kipindi cha nyuma sana, nilikuwa mdogo sana kipindi hicho, naimba na jamaa zangu, rafiki zangu, kwamba unachokipata gawana na wenzako. Hiki ambacho amekifanya Zuchu, ameonyesha uhalisia wa alichokuwa anakipata, anagawana na wenzake.